Hakuna kitu kinaweza kamnyanyua mwanamke katika maisha haya ya ulimwengu kama haya yake. Sasa wewe dada yangu katika imani, ukitaka kufaulu mbele ya Mola wako, basi jipambe kwa sifa hii ya haya. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Dada zangu katika imani, awali ya yote tunamshukuru sana Allah tabaraka wa taala ambaye ametuwafikisha leo kuweza kukutana hapa. Pili, namshukuru sana mwalimu wangu, shekhe wangu, kipenzi chetu Sheikh Nuruddin Kishki, Allah ampe umri mrefu wa kheri na amruzuku mwisho uliokuwa mwema yeye na sisi pamoja. Namshukuru shekhe wangu Sheikh Abdullahi Masawe, ndugu yangu Kagimbo. Furaha ni kubwa sana ya uwepo wangu mbele yenu. Nafsi yangu mimi imefarijika sana kuwa hapa, na hasa katika darsa au muhadhara huu ambao namuomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki yale ambayo tutakayozungumza. Dada zangu, jambo moja la kumshukuru sana Allah, kuwepo hapa yametoka matangazo kwamba kutakuwa kuna muhadhara siku ya Jumapili. Watu wengi walisikia matangazo haya, wengi walisikia matangazo haya, lakini Allah kutupa taufiki mimi na wewe kuwa hapa, ana jambo alokuwa amelikusudia. Wallahu yakhtasu birahmatihi man yasha, Allah anawachagua kwa rehema zake wale alokuwa anawataka. Kuna watu wengi walitamani fursa kama hii wawe hapa, watalipwa kwa nia zao, lakini Allah akajalia wewe uwepo hapa. Vikao hivi dada zangu katika imani vina kheri iliyokuwa kubwa mno. Mtu kutoka nyumbani kaacha shughuli zake, kaacha kazi zake, kaacha yale yanayomshughulisha, pengine ya familia, wakati mwingine wiki nzima yuko kwenye kazi zake mbalimbali, lakini akasema hapana, kuna jambo la dini. Akatoka alikotoka akaja hapa kwa sababu ya dini. Faida yake, moja katika faida yake iliyokuwa kubwa, jana nilikuwa nazungumza pale kwamba huenda mazungumzo yote haya kibinadamu usipate faida yoyote, lakini tu kuja kukaa hapa, moja katika faida, sote tunafahamu jinsi gani Allah tabaraka wa taala alivyoielezea kiyama kwenye Qur'an. Jua itakayokuwa limeshushwa, watu wataogelea kadri ya amali zao kutokana na jasho lilokuwa limewatoka. Lakini kuna watu Allah atawapa rehema zake. Miongoni mwa hao ambao Allah atawapa rehema zake siku hiyo, hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume Muhammad sallam anasema siku ya Kiyama Allah tanadi, atasema aina almutajalisina fiha, wako wapi ambao walikaa kwa ajili yangu, wameacha shughuli zao wakatenga muda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Natija yake nini? Alyawma udhilluhum yawma la dhilla illa dhillu, leo ni wafunike na kivuli, hakutokuwa na kivuli isipo kivuli chake Allah tabaraka wa taala. Na sisi sote kwa pamoja tunamuomba Allah kwa huruma zake, taufiki yake, rehma zake, atujalie tuwe miongoni mwao. Dada zangu katika imani, mazungumzo yetu ya leo nataka tujifunze kupitia hadithi moja ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambayo iliyopokelewa na Imam Muslim. Hadithi hii, dada zangu katika imani, ni ya sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema Ata ibn Abi Rabah, huyu alikuwa ni mwanafunzi wa sahaba wa Ibn Abbas. Anasema qala li Ibn Abbas, aliniambia mimi Ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu yake, ala urika mra'atan min ahli aljanna, je, nisikuonyeshe mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Amekaa Ibn Abbas, kisha yuko na Ata ibn Abi Rabah. Ata anaambiwa na Ibn Abbas, ala urika mra'atan min ahli aljanna, kwa nini sikuonyeshe mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Ata anaambia bala, nionyeshe mwanamke huyo. Ni mwanamke gani ambaye yupo katika ulimwengu anatembea juu ya ardhi, lakini sifa yake ni mwanamke wa peponi? Na wewe ukajifunza sifa miongoni mwa sifa za wanawake wa peponi. Ibn Abbas anamwambia Ata ibn Abi Rabah, ala urika mraata min ahli aljanna, kwa nini sikuonyeshe mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Qala bala, nionyeshe mwanamke huyo. Anasema hadhihi mraatu sauda, huyu mwanamke huyu mwenye rangi nyeusi, huyu ambaye anayepita huyu ni mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi. Kwa nini? Atat nabiya sallallahu alayhi wasallam, alimwendea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, faqalat, akamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inni usra'u wa inni atakashaf, mimi Allah amenipa mtihani, mtihani huu wa maradhi. Maradhi haya ni maradhi ya kifafa. Inni usra'u, maradhi haya ya kifafa, pindi ninapoanguka, atakashaf, baadhi ya maumbile yangu yanaonekana. Sote tunafahamu maradhi ya kifafa yanapomwijia mtu alokuwa nayo huwa yachagui nafasi wala eneo wala yuko wapi, ikija pale pale anaanguka. Huyu mwanamke ambaye anaitwa Suairatun al-Asadiya anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inni usra'u wa inni atakashaf, ewe Mtume wa Allah, mimi nina maradhi ya kifafa, lakini na changamoto nyingine, pindi ninapoanguka maumbile yangu yanafunuka, naonekana baadhi ya maumbile yangu. Sasa ya Rasulullah, fad'u Allah li, niombee kwa Allah kwa nafasi uliokuwa nayo wewe. Fad'u li, niombee kwa Allah, Allah niondoshee kifafa, maradhi haya. Mtume anamwambia in shi'ti, sawa, umeomba nikuombee dua, lakini nakupa nafasi. In shi'ti, ukitaka, sabarti, kuwa na subra juu ya maradhi hayo ya kifafa, walakil janna, upate matunda ya subra yako, Allah kuruzuku upate pepo. Wa in shi'ti, lakini ukitaka, da'autu Allaha an yuafiyaki, ukitaka nitamwomba Allah akuponye kutokana na maradhi hayo. Dada zangu katika imani, Yaone maradhi hayo jinsi ambavyo yenye udhalili katika jamii. Mtu yanampata barabarani, anaanguka, anapasuka kichwa, kwa sababu anavyoanguka ni yeye na Mola wake. Akiangukia mgongo, kichwa, fahamu zinamtoka. Sasa mwanamke huyu anamwambia Mtume, niombee ewe Mtume wa Allah, maradhi haya yaondoke. Mtume anamwambia sawa, naweza nikamwomba Allah hivi sasa na Allah akakuponya kwa maradhi haya, lakini ukitaka subiri, Allah akupe pepo, na ukitaka mimi nitamuomba Allah akuponye. Mambo ni mawili, khiari ambao Allah, khiari Mtume anampa mwanamke huyu. Dada yangu katika imani, eneo au mazingira yalivyokuwa magumu kwa dada huyu katika imani, sikia jibu alomjibu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qalat, akasema asbir ya Rasulallah, mimi ewe Mtume wa Allah nasubiri, mimi nasubiri kwa mtihani huu ambao Allah alikuwa amenipa, mtihani wa maradhi. Asbir ya Rasulallah, nasubiri. Kisha akamwambia Mtume Muhammadin sallam, fa inni atakashaf ya Rasulallah, lakini mimi naanguka, baadhi ya maumbile yangu yanaonekana. Fad'u Allah alla atakashaf, niombee kwa Allah mimi nitakapoanguka kwa maradhi hayo, naomba tu niombee kwa Allah, maradhi nitasubiri, lakini tu maumbile yangu yasionekane, nikianguka Allah nistiri hivyo hivyo. Dada zangu katika imani, hadithi hii adhimu inatupa faida kubwa sana katika maisha yetu. Katika maisha yetu tunatakiwa tujifunze kupitia hadithi hii mambo ambayo itakuwa sababu yangu na yako kupata radhi za Allah, na Allah akaturuzuku au Allah aturuzuku radhi zake na atuingize kwenye pepo yake. Tufahamu kwanza, mwanamke huyu hakuwa ni mwanamke mashuhuri mwenye kufahamika katika jamii, mwanamke hohe hahe, hakuwa mwenye jina ambalo kila mmoja anamjua. Amefahamika kwa uchache kutokana na sifa hii ya kumwendea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mizani ya uchamungu anaijua nani? Allah peke yake. Mwanamke huyu ambaye anatembea katika mgongo wa ardhi, masahaba wanajua kabisa kinachomsubirisha huyu mwanamke kwenda peponi ni mauti tu, kwa sababu njia ya kwenda peponi lazima mtu mauti yamkute, aingie katika maisha ya barzakh, kisha tufufuliwe tuelekee imma katika pepo, Allah tujalie tuwe miongoni mwao, au ndani ya moto, na Allah tukinge. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye Allah kamwafikisha akampa mtihani, miongoni mwa mitihani anatakiwa jambo la mwanzo awe mwenye subra, ndiyo itakayomsaidia kuelekea kwa Mola wake. Changamoto zozote za maisha lazima ujilazimishe uwe una subra. Subra ndio funguo za kheri, ndio funguo ambazo Muislamu akiruzukiwa nazo sababu ya kufaulu duniani na siku ya Kiyama. Tufahamu tumeumbwa katika ulimwengu huu kwa sababu ya mitihani.
Lengo la wewe kuumbwa na mimi kuumbwa ni kwa sababu ya mtihani. Allah anasema ndani ya Qur'ani, hal ataa ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, ilimpita mwanadamu kitambo, hakuwa mwenye kutajwa, viumbe vyote vimeumbwa, mwanadamu kaja kuumbwa, hatua ya mwisho kuwa khalifa wa kuongoza katika ardhi hii. Kisha Allah anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii ambalo lilikuwa limechanganyikana kati ya mwanamume na mwanamke. Lengo nini? Nabtalihi, tumpe mtihani kwa hali uliokuwa nayo kuletwa katika ulimwengu ili upewe mitihani. Faja'alnahu samian basira, Allah akatupa nyenzo za kuweza kukabiliana na mtihani huu. Allah akatupa masikio ya kusikia na macho ya kuona. Kisha Allah anasema thumma inna hadainahu sabila imma shakiran imma kafura. Wewe kuumbwa kwako hapa, jua umeumbwa ili upewe mitihani. Sasa jukumu lako, na sifa ya Allah ni sifa ya uadilifu. Anapokupa mtihani, anajua kabisa kwamba una uwezo wa kuuhimili mtihani huo, anajua hivyo ili ufaulu. Na hakuna mtihani uliokuwa mzito kama mtihani wa maradhi, kama wanavyosema wanazuoni, inna Allaha idha ahabba abdan ibtala, Allah anavyowapenda waja wake anawapa mtihani. Faman radhiya falahu ridha, mwenye kuridhia akasema mtihani huu unatoka kwa Allah, na Allah naye anamridhia na anampenda. Waman sakhita falahu sukht, atakayeona kwa nini mimi sio kwa wenzangu, mbona siku zote ni mimi tu, mbona haewe kwa wengine ni kwangu, na Allah naye anamchukia. Kwa kuwa uko katika mtihani huu wa kila aina ya masaibu unayoyapata katika ulimwengu huu, wanasema wanazuoni, ukijiuliza wewe, kwa nini lakini ni mimi sio mwenzangu? Kwa nini naumwa? Kwa nini nina matatizo ya kifamilia, wazazi, watoto, mali, kadha wa kadha, changamoto moja, mbili, tatu. Jua kwamba Allah anakupenda. Khudh hadhihi al-ashya allati tu'limuka ala qalbik ala anna hadaya min Allah subhanahu. Yote haya ambayo yanaumiza moyo wako yakusanye moja, mbili, tatu, yaone kwamba ni zawadi ambayo Allah tabaraka wa taala anakupa wewe ili akunyanyue daraja lako, akusame makosa yako, siku unaondoka kwenye ulimwengu akupe radhi zake. Chukulia kwamba ni zawadi, kwani kuna watu wengi Allah hakuwapa mitihani kama hiyo ulioipata wewe, kwa sababu Allah anakupenda. Kwa hiyo moja katika changamoto ni ile mitihani ambayo Allah tabaraka wa taala anapompa mja wake lazima awe mwenye subra. Mwanamke huyu Allah alimpa mtihani wa maradhi na akasubiri. Na wewe utakapopata mtihani wa maradhi, jambo la mwanzo kuwa na subra. Hadithi ya Suhaib ibn Sinani radhiyallahu anhu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, ajaba al-amri al-mu'min, ajabu iliyoje ya jambo la mu'min, shani ya Muislamu, tunu ya Muislamu. Inna amrahu kullahu khair, hakika ya jambo lake lote ni kheri. Kwa nini? Walaisa dhaka li ahadin illa almu'min, sifa hiyo ya jambo hilo hana yoyote isipokuwa ni Muislamu peke yake. Kwa nini? Anasema Mtume, in asabatuhu sarau shakara, akipata mambo ya kheri anamshukuru Mola wake.
Wa in asabathu dharra sabara, akipata mitihani, misukosuko, anasubiri kwa kutafuta radhi za Mola wake. Dada zangu, huyu mwanamke huyu amekwenda kwa Mtume, anaumwa maradhi magumu ya kifafa, ya aibu katika mujitamaa, lakini alikubali kusubiri. Kwa nini? Kwa sababu dada zangu katika imani, almaridh, mgonjwa, asabir, mwenye kusubiri, almuhtasib, mwenye kutarajia malipo kutoka kwa Allah, ana kheri. Kheri gani? Inshafahu Allah, ikiwa Allah atamponya kutokana na maradhi kama yale, asbaha tahira, anakuwa mwenye tahara. Allah kamsafisha na takataka zote za madhambi. Hii ni kheri, sio kheri? Kheri sio kheri? Kheri kubwa. Yani wakati wewe unakuwa una subra kutokana na maradhi ambayo uliokuwa nayo na umeelekea kwa Allah na unachukua sababu ya kujiponyesha maradhi yale yaliyokuwa ya kisheria, unafutiwa madhambi yako. Kuna madhambi ambayo unayajua na kuna madhambi ambayo kibinadamu yanakupitikia hata fikra hauna, na ndiyo mabaya, kwa sababu huyakumbuki haya. Unaugua, yanaanza kufutiwa moja baada ya moja. Hii ni kheri, lazima uwe na subra. Ayub, Nabiullahi Ayub, kila mitume mashehe zetu wametufundisha, kila mitume Allah amewaonyesha umma fadhila zao na manakibu zao na ubora wao. Ayub, Allah amemtaja kwa sifa, wadhkur abdana Ayub, mtaje mja wetu Ayub. Kitu gani ambacho Ayub alayhi salatu wassalam alipata tunu kutoka kwa Mola wake Nabiullahi Ayub? Dada zangu, maridha 18 sana, miaka 18 yupo kwenye kitanda, yupo kwenye kitanda anaugua. We unadhani maradhi ya miaka 18 huko kwenye godoro ni madogo hayo? Leo unaweza mtu akaugua jino tu mpaka na kwenye status, jino, kichwa, familia nzima inajua kwamba fulani anaumwa. Pengine Allah anataka kufutia madhambi yako, ficha baadhi ya maradhi, ficha, ijalie kuwa ni sadaka. Ayub alayhi salatu wassalam, atahu Allahu sab'a min albanin, Allah alimpa watoto wa kiume saba, wa kike saba, jumla 14, 14, watoto wa kiume na watoto wa kike. Allah akampa mali, lakini mtihani, Allah akaanza kuondosha mali yote, akawa maskini fakiri. Kisha anakufa mtoto mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja. Walivyoisha watoto, ndio Ayub maradhi yanaanza kumshika, mpaka inafikia hatua jamii yake inamtoa, inaenda kumtupa nje ya mji, ananuka, funza ndio wanaotafuna mwili wake. Lakini anasubiri, anajua haya yote kutoka nani? Kwa Allah. Funza wametafuna mwili mpaka ikafikia mahala anachelea wasije wakagusa ulimi, ambao ulimi ule unamdhukuru Allah. Hapo akaona hapana, Nitakosa ladha ya dhikri. Anamnyanyua mikono kumwomba Mola wake, anasema Rabbi wa Ayub idh nada rabba anni massani dhur wa anta arhamur rahimin. Hapo ewe Allah, imenigusisha madhara kidogo kidogo, hanyanyuki huyu, hali mbaya. Ndio hapo Allah anamletea faraja. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaona jambo lina shari, kumbe lina kheri ndani yake. Maradhi unaweza ukaona na sura mbaya, lakini kumbe yana kheri, yanakutaharisha, yanakurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Dada zangu katika imani, Allah ameumba pepo na moto, pepo na moto. Lakini unaweza wewe ukaenda peponi kutokana na subra uliokuwa nayo kwenye maradhi ambayo Allah alikuwa amekupa wewe. Inna Allaha yaktubu li'abdi makanan fil janna, Allah anamwandikia mja wake nafasi katika pepo, la yasiluha bi'amalihi, haendi kutokana na amali zake alizokuwa amezifanya. Fayabtalihi Allahu azza wa jal fi dunya bil amradh, Allah anampa mtihani mja wake kutokana na maradhi, walhumum, msongo wa mawazo, dhiki, tabu, kutokana na maradhi yale, wal aujaa, maumivu makali. Kwa kuwa amesubiri, Allah anamwandikia nafasi katika pepo, hata yasila ila hadhihi almakana, mpaka anafika kwenye daraja la juu la pepo. Ni kwa sababu tu Allah kampa mtihani na kawa na subra kutokana na maradhi kama yale. Ndugu yangu, dada yangu katika imani, kuwa na subra kutokana na mitihani na maradhi ambayo au changamoto ambazo zinakupitia. Lazima we mwanadamu katika mgongo wa ardhi huwezi kukaa hivi hivi tu. Kuumbwa kwetu tumeumbwa kwa tabu, tumezaliwa kwa tabu, tumekaa kwenye matumbo ya mama zetu kwa tabu, maisha yetu haya ni ya tabu. Hakuna mtu yoyote kwa nafasi yoyote katika ulimwengu huu ataishi kwamba yeye yuko kwenye raha. Hakuna. Maana Allah anasema walaqad khalaqna al-insana fi kabad, tuumba mwanadamu kwa tabu, kuzaliwa kwake, mimba, mpaka kuishi kwake. Yani hivi unaona leo unaweza ukatoka katika jambo fulani ambalo linakushughulisha wewe, ukakimbia nalo, ukilimaliza tu ukasema alhamdulillah, linakuja jingine. Na hili na lenyewe unakimbia nalo mbio, ukilimaliza tu hili linakuja jingine, likimalizika hili na lenyewe linakuja jingine. Kwa nini? Allah anatuambia ili mimi na wewe tujifunze, maisha haya ya ulimwengu yanapita. Kama utaishi katika ardhi hii kwa raha, unaona starehe tu za maisha zitakudanganya kwa hali ambayo unatakiwa ujiandae nayo ya kwenda kukutana na Mola wako. Kwa hiyo mitihani ambayo ulikuwa nayo, ima ya maradhi, ima mitihani inayotokana na familia, ugomvi wa kifamilia, mume, watoto, kadha wa kadha wa kadha, elekea kwa Allah, muombe Allah. Allah ndiye ambaye atakayekuja kutoa kwenye hali hiyo ya mtihani huo uliokuwa nao. Ukifahamu haya, utaishi katika ulimwengu huu kwa raha, kwa starehe, ukijua kwamba mitihani hii aliyeileta nani, anayeondosha nani. Utaishi kama malaika katika ardhi. Kwa nini?
Si Qur'an yatuambia haya? Si tunasoma hizi Qur'an, aya hizi hizi. Mmoja katika waja wema waliokuwa wametangulia anasema arba ayati fi kitabillah, aya nne ndani ya msaafu nikizisoma asubuhi, basi jioni sijali mpaka jioni nitaishi vipi, kwa sababu nimekinai aya nne tu, yani zimenifanya nikinai maisha yangu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikizisoma jioni, alhamdulillah, nitalala raha mustarehe, moyo wangu una utulivu wa hali ya juu. Sasa taufiki yake Allah, unaweza kusoma msahafu mzima kisha Allah asikupe hidayah, mpaka una imani ya kujua kwamba hii Qur'an ni maneno ya Allah yenye ladha ambayo ni tiba. Aya ya kwanza anasema mwanachuoni, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote katika mgongo wa ardhi ila kwa Allah kuna riziki yake, ameshaandika toka tumbo la mama zetu. Yani riziki zetu tumeandikiwa baada ya roho zetu kuanza kutahara, kupuliziwa roho ndani ya tumbo la mama zetu, miezi minne tu tushaandikiwa riziki zetu itakuwa ni hiki na hiki na hiki. Anasema nilivyofahamu hivyo, nafsi yangu ikawa ina utulivu. Aya ya pili, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila min ba'd. Ile kheri ambayo Allah alikuwa ameikunjua kuwaletea waja wake, hakuna anayeweza akaizuia katikati, hakuna. Na Allah akisema marufu hapa, amepiga stop, hakuna anaweza kuifungua. Sasa anasema nilivyofahamu kwamba ile kheri ambayo Allah alikuwa ameniandikia mimi, basi nani anaweza kuwa katikati? Hakuna. Nafsi yangu ikawa ina utulivu. Aya ya tatu, na ndio hasa nimeikusudia hapa, wa iyamsasuka Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, ikiwa Allah atakugusia madhara, maradhi, msukosuko, kila aina ya jambo linaloumiza moyo wako, hakuna anaweza kuondosha hali ile ila ni Allah peke yake. Kwa nini usilie na Allah? Kwa nini usimbembeleze Allah? Kwa nini usiwe karibu na Allah? Aya ya nne, innamal usri yusra, kila pale penye uzito, tabu, mashaka, ndio hapo wepesi unapotokea. Elekea kwa Allah. Yale maumivu uliokuwa nayo, amka usiku, simama, mwelekee Allah. Leo bahati mbaya sana, kina mama wachache mno ambao wanaelekea kwa Mola wao. Fursa tunaipoteza hata wanaume. Hivi kuna hadithi ndugu zangu ambayo ina matumaini makubwa kama hadithi ya Abi Huraira, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala idha baqiya thuluthu al-layli min al-akhir. Allah anateremka mwenyewe, Allah kwa dhati yake anateremka, kisha anasema man yad'uni, man yastaghfiruni, man yasaluni. Wewe una shida zako mbalimbali zinazokutesa, zinakuumiza, mwelekee Allah. Amka usiku. Tunapoteza taimu zetu. Kina mama bahati mbaya sana wallahi, yani saa moja yuko kwenye tamthilia, anaijua Sheikh Masaba, hii ni ya Kichina, hii saa ngapi ya Kiturki, hii sijui kadha, hii saa 4 sijui Othman Bey. Anakaa saa 5 hajamaliza, arudie mpaka inafikia mahala analala saa 7, saa 6.
Alfajiri yenyewe ya kuamka kwa tabu ni hasara, sio hasara? Allah anasema nani anayeniita hivi sasa? Mtu anakoroma tu, anakoroma. Nini sababu? Tamthilia. Nani anayetaka nimsamehe hivi sasa? Mtu anakoroma. Nani ananiuliza hivi sasa? Watu wanakoroma tu. Dada zangu, mshtakie Allah kwa yale ambayo uliokuwa nayo wewe katika mitihani, katika misukosuko. Allah peke yake ndiye anaweza kufariji kutokana na yale mazito uliokuwa nayo wewe. Chukua fursa hiyo adhimu kumbembeleza Mola wako. Dada zangu katika imani, hadithi yetu tunayokwenda nayo katika muhadhara wetu huu, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Alikuwa ameketi